النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن، وعمنا بالغفران، واجمعنا على الإيمان، ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، وجلاء همومنا وغمومنا، وكاشف كربنا وأحزاننا، وكفارة لسيئاتنا، وزيادة في أعمالنا وأعمارنا، وبركة في أرزاقنا، وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم استعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الحمد لله. Kuendelea kwa darasa ya Shekhe insha Allah ya tafsiri al-Quran, aya mbili tatu za Qur'ani tutaishi nazo, tutakuwa tupate mawaidha kwenye aya kama hizo insha Allah. Darasa tutakazokuendelea bado ni adawatul shaitani lil insan. Manake ingekuwa si shetani kutupeleka mbio, kutuharibia mambo yetu na nafsi yetu, wengi tungekuwa mambo yetu yatengea kwenye sala, yajaribu kuharibia kwenye kila mambo yako, shetani yaenda mbio kukuharibia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, yaenda mbio kupeleka watu motoni, waliyadhu billah. Sasa insha Allah kuna njia ambazo shetani huingilia watu, tukishazielewa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutufundisha mambo kama haya, namna gani tutajilinda na shetani, tutapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo ambayo tutazungumzia kama al-ghadab, hasira. Majumba mangapi yameharibikiwa kwa ajili ya hasira? Ndoa ngapi zimevunjika kwa ajili ya hasira? Watu wangapi wamepoteza maisha yao kwa ajili ya hasira? Kuna wengine mpaka huua kwa ajili, mpaka hawaelewi wanafanya nini. Wengine huacha, nimekuacha kwa talaka si tatu mpaka 300 nimekuacha, waliyadhu billah. Nyingine ni alkibr ambao tutazungumzia leo, kiburi na namna gani tutajilinda nacho, itakuwa ndio makumbusho yetu leo. Walujub, kujiona kuna hakuna kama wewe. Hayo ni njia ambazo shetani huingilia watu. Walhasad, hasad yenyewe na asbabu zake na kila kitu. Kuna siku insha Allah tutaendelea, ni njia ya shetani kukuingilia. Walghafla, kukusahauzisha kabisa, uko busy waendelea mambo ambayo hata si muhimu, usahau akhira yako, uwe umeharibikiwa, waenda na yeye motoni. Tutajilinda vipi na ghafla shetani? Walkadhib, kule kwenye kuzungumza urongo ni moja kwenye njia ambayo shetani ya kuingilia. Wa la'natullahi ala alkadhibin, yeye amepata laana na hakikishe pia yataka na wewe pia upate laana. Wadhulm, adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama, pia tutakuja kuizungumzia insha Allah kwa urefu leo. Ayuha alahbabu fillah, alkibr wama adraka mal kibr. Kibr nini? Kibri chagawanyika sehemu ngapi? Na umma waliotangulia kimewaharibia maisha yao kivipi? Na tutajilinda vipi na maradhi kama haya ambayo yakiwa Sababu za kwenda motoni, waliyadhu billah. Tutaangalia insha Allah mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini, namna gani tutajilinda na kibri. Kibri ni nini? Kibri ni dhambi ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameasiwa nayo na Iblis. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema kwenye Suratul Baqara, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa Iblis. Amekataa. Kwa nini? Khalaqtahu min narin, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba na moto, yeye umemuumba na mtanga, itakwaje yeye si kama mimi? Hicho kibri ndicho kimekuwa sababu ama maasi ya kwanza kwenye ardhi baada ya mwanadamu kuumbwa, kwamba ameasiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kibri wanazuoni anasema maana yake ni isti'dhamu linsani nafsa, kujiona hakuna mkubwa kama wewe. Wanasema kibri chaanza ndani ya moyo, pole pole chatoka nje, sasa ndio utaonekana kwenye maneno yako kudharau watu, yale yaliyoko ndani ya moyo. Sasa kwenye vitendo zako ujionyeshe, kwenye ulimi wako, nani kama mimi? Kwani wewe ni nani? Kwani wanijua mimi ni nani? Maneno kama hayo yaanze kutoka. Akasema wal istihanatu binnas wastisgharuhum, kudharau dharau watu, yule takataka yule, kile nini kile kwangu mimi. Subhanallah, hiyo ni alama kubwa za kibri. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna, mwanadamu hakika huvuka mipaka akijiona yuko sawa, yuko sawa kifedha, yuko sawa kiafya, mambo yake yenda vizuri, kama Firaun qala ana rabbukumul a'la, alipoona kwamba ana afya, angekuwa yuamwa na tumbo yuaharisha yenda mbio, ama yuko kwenye ICU, ama yuko taabani, haya mambo hata angesema. Ule mtu yuko kwenye gharq, ndege mbio, mara yateremka hivi na nini. Hata wale wanakuambia hatumwamini Mwenyezi Mungu, la kwanza kusema oh my God, ewe Mola leo tusaidie, oh God help us, ya kwambia Mungu hayuko. Lakini pale ukweli ukija, utaona wa kukumbuka wa mwanzo ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alistihanatu binnas ni moja kwenye madhambi ama kwenye nini sana, kuona wenzako si chochote, na watarafu ala man yajibu tawadhu, na kujiinua mbele ya mtu ambao wafaa hufai kujiinua mbele yake, ni kujionyesha mimi na hichi na kile, nani kama mimi. Hicho wanazuoni anasema ndicho kibri. Unapoanza kudharau watu, unapoanza kujiona kwamba wewe hakuna kama wewe, unapoanza kuangalia watu kwa njia za madharau, ujue basi kile kibri kimeingia ndani ya moyo, mpaka polepole kishaingia kwenye moyo. Sasa viungo hufuata, kwenye kutembea kwake ahakikishe aonekane, kwenye kuvaa kwake, na zote huwa zaonekana, kwenye kuzungumza kwake. Mara moja kisha kiingia kwenye moyo, zaanza kuonekana kwenye viungo zetu. Waliyadhu billah. Ibn Hajar al-Haytami alisema kwamba kibri chagawanyika mahali patatu, yanqasimu ila thalathati aqsamin, kibrun imma ala Allah ta'ala, kufanya kibri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kibri kwa Allah wa huwa rafdhu awamirihi, wewe kukataa maamrisho ya Mwenyezi Mungu, tayari umeonyesha kibri kwake yeye. Iblisi alifanya nini kwani? Mara moja tu, wa idh qulna lilmalaikati Usjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba, alikataa akawa ameonyesha kile kibri. Na wewe kila ukiwa jambo ambalo umeamrishwa na Allah ukawa umelikataa kufanya, basi tayari umeshaonyesha kibri. Akasema, angalia waliotangulia mbele, kina Firaun alodai yeye ni Mungu, Namrud, Qarun alipokuwa amejiona ana mali ana kila kitu, akaona hakuna kama yeye, akafanya kibri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kibri kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuacha sala, kuacha hijabu, kufanya machafu, tayari umeonyesha kibri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na asema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Hali wamedharauliwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mwenye kuwatupa jahannam, waliyadhu billah. Wa imma ala rusulihi, ama mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao wametumilizwa wawe qudwa hasana kwetu sisi tuwafuate, lakini wengi waliwakataa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ammi yake Abu Lahab alimkataa, Abu Jahal alimkataa, na wangapi waliwakataa mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakawa ni sababu ya kuwaua mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Saidina Yahya, Saidina Zakaria waliouawa dhulman wa jawran. Dhulman wameuawa ni kwamba walikuja tu wametumilizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nifuate mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiyullahi Musa alipokwenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firaun, hakika amevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameonyesha tughyan. Faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, nikuonyeshe njia itakupeleka kwa Mola wako umwogope Allah. Faarahu al-ayata al-kubra, akamwonyesha alipoleta waganga wake kufanya yote na kila kitu, na Nabiullahi Musa alipomaliza kila kitu, fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Aliposema hivyo Mwenyezi Mungu akafanya nini? Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, very simple. Bahari ambayo huwa yamaliza watu, watu huzama. Nabiyullahi Musa aambiwe chukua tu fimbo yako, pika hivi, bahari ifunguke. Yule aliyodai kwamba yeye ni Mungu pia akaingia, akawa ni mwenye kuzama na kumalizwa. Alipoona, tulisema halaki ikishuka, adhabu ikishuka, kila mmoja hurejea kwa Mwenyezi Mungu. Amantu bi rabbi Musa wa Harun, akasema nimekubali sasa, si wewe ni Mungu, mbona bahari ya kumaliza, si ujilinde kidogo? Amantu bi rabbi Musa wa Harun. Hakusema hata kusema amantu billah, kwamba nimemwamini Mwenyezi Mungu. Hawa hawa kina Musa na Harun, yule Mungu wao pia na mimi nimemwamini. Pale kwenye halaki ilipomshukia akawa ni mwenye kusema amantu bi rabbi Musa wa Harun. Ni wangapi leo Firaun baadhi ya kumaliza kuangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alyawma nunajjika bibadanik, tutauokoa mwili wako, tuweke watu waangalie kwenye museum. Si wewe ulisema ni Mungu? Tutakuweka tukulinde miaka elfu ngapi leo yuko. Ukienda Egypt unalipa pesa kidogo, wamuona huyo hapa Firauni ambaye amejidai ni Mungu. Kibri aliyofanya, aliwaua.
Atakuwa ni sababu ya kukuua wewe. Akaamua kila mtoto wa kiume akizaliwa yuamua, akizaliwa yuamua, amewaua maelfu. Lakini Mwenyezi Mungu akitaka jambo hulifanya. Firauni kwa pesa zake akamchukua Nabiyullahi Musa akamlea na akawa sababu ya kumalizwa Firauni. Ama kibri tulisema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukikataa mambo ya Mwenyezi Mungu, ukikataa ibada ya Mwenyezi Mungu utakuwa umetakabbar. Ama kwa mitume ni kuwakataa kuwafuata maamrisho waliokuja nayo, mafundisho waliokuja nayo, ukikataa kuyafuata utakuwa umefanya kibri kwa mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupatikana kwa njia mbili. Ama kwa njia ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeamrishwa kusali, sali, utapata radhi za Allah. Umeamrishwa kutoa sadaka, toa sadaka, utapata radhi za Allah. Nenda haji, utapata radhi za Allah. Waman yuti' Allah war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Radhi za Mwenyezi Mungu zapatikana kwa kukaa mbali na mambo aliyokukataza nayo. Usinywe pombe, tayari ukiwacha pata thawabu. Usiende clubbing, tayari ukiwacha pata thawabu. Usichukue riba, ukiwacha wapata thawabu. Radhi za Mungu kwa hizi njia mbili, ukizizungusha shetani radhi zake, ya kwanza waipata kutomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usisali, ukiwacha sala yokupenda sana shetani. Na usifunge. Wengine Waislamu, ayuha alahbabu fillah, tumeona nyingine nchi za wazungu ama nini, mtu Muislamu Muhammad ama nani, saa 3 saa 4 za mchana yuko yala breakfast, hata hajali, hata hana habari kwamba yafanya chochote ambacho ni nini. Na shetani radhi zake hupatikana kwa kuacha kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulikatazwa jambo riba, nenda kafanye, shetani atakupenda, manake wewe uko tayari umeijoin hizbu shaitan. Inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir, kuwapeleka motoni. Usile riba, ukimuasi Mwenyezi Mungu utakuwa umemtii shetani, ukila tayari wewe waenda motoni, waenda na yeye. Ama sampuli ya tatu ya kibri ni ala alibad, kwa waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba bi an yasta'dhima nafsahu wa yahtaqira ghayrahu, kwamba wewe kujionyesha hakuna kama wewe na kudharau dharau watu. Hizi ndizo sampuli tatu za kibri. Kibri kwa Mwenyezi Mungu, kukataa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umefanya kibri. Ya pili ni mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si tu kwamba wamekataa kuwafuata mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wengine waliwapiga. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigwa, madamu yalikiwa akimtiririka, wengine waliuawa, wengine Nabiyullah Yusuf walifungwa, walikataliwa. Ayuha alahbabu fillah, na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kibri, hakuna kama mimi. Ndugu yangu, ujue hii dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, watilka alayamu nudawiluha baina nnas, huizungusha. Leo una afya wewe, kesho nitakuwa mimi, wewe utakuwa mgonjwa. Leo una wewe pesa, kesho nitakuwa mimi. Leo mimi mdogo, kesho nitakuwa mtu mzima. Ni hivyo, dunia huzunguka. Angalia, bwana mmoja alikuwa tajiri, mambo yake yaenda vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema nini? Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, akijiona yuko sawa, afya yake sawa, nyumba mzuri, gari nzuri, mambo yaendelea Chelewesha, kutukana watu, wewe mjinga, hata hawaitwi wenzake, awe Muislamu awe si Muislamu, wewe mjinga, wewe njoo, wewe hivi na hivi. Utakuwa umeanza yale madharau. Kwa nini? Wajiona kidogo uko sawa. Sasa huyu bwana alikuwa ni tajiri, yuko sawa nyumbani, kila kitu chaendelea vizuri, bibi yake, watoto. Wa amma alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema yatima umwangalie, umhakikishe, umsaidie, umfanyie. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ukitaka kuwa karibu na yeye siku ya Kiyama, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, mwenye kumchukua mtoto wa yatima akamlea akamhifadhi kama mtoto wake, tutakuwa kama hizi vidole viwili peponi. Sasa mtu kama huyu amejiona hakuna kama yeye. Amma saila fala tanhar, mtu akija kukuomba ikiwa huwezi kumpa, qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, kumpatia tu maneno mazuri, ndugu yangu, sina nafasi, inshallah Mwenyezi Mungu akufungulie, kuliko kumtukana. Wengine, wewe una kazi, wewe kazi yako ni kuomba tu, wewe. La, ukiwa huwezi mpe maneno mazuri aendelee. Sasa huyu alipojiona kwamba yuko sawa, huyu maskini amekuja saa za lunch, kubisha mlango, kwamba nina njaa na mimi unisaidie na mimi kitu kidogo. Akamwambia nenda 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 wewe, saa kama hizi watu hawasumbuliwi, wewe nenda nenda, mjinga wewe. Maskini yule kusikitika akaondoka. Yule bibi yake alikuwa ni mcha Mungu, huyu tajiri bibi yake alikuwa ni mcha Mungu. Akamwambia, mbona umemfanya nini mtu maskini hivi? Ikiwa huwezi kukaa na yeye kula na yeye. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni maskini, akiwapenda maskini, akipenda kula na maskini, akipata kidogo alikuwa akila na maskini. Kwenye karamat kubwa kubwa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wardah alisema, nilikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nasikia njaa ajabu. Alipoulizwa kuna kitu gani, kuna maziwa kiasi tu. Alisema nikafurahi, naona atanipa ninywe. Ahlus Sufa ambao walikuwa wakikaa watu maskini msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abi Huraira aliambiwa nenda ukawaite wale. Sema shida gani hii? Mimi haya maziwa kidogo niliona yatanitosha, nipatilize kidogo niwaite na wale. Mambo tabu. Pokwenda alia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam muujizat zake, alipokwenda akawaita wote, wakaja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sasa wapatie wanywe. Asema sasa wameitwa na mimi nimetangulia, mimi sinipate mimi kunywa. Mbea sasa wapatie hawa wanywe. Wakanywa, akapatiwa mwingine, akapatiwa mwingine, akapatiwa mwingine, wote walishiba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Abi Huraira kwamba sasa ni wewe kunywa. Alisema nimekunywa, nikanywa yale maziwa, nikanywa mpaka nimefika mahali nikamwambia ya Rasulullah, sina tena mahali pa kutia, ongeza, sina tena, nimeshindwa. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine wako wanajiandaa kwenye vita. Moja kwenye masahaba alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ndaa imembana masahaba hivyo, akaenda nyumbani akaambia bibi yake, kuna chochote? Mtume sallallahu alaihi wasallam ana ndaa ya ajabu, kuna chochote cha kumpa? Anasema muite, mimi wewe na yeye, kiko kidogo cha kukustiri. Alipokwenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia masahaba wote, sahaba fulani amekita kwake nyumbani, ametualika, twendeni sote. Na wengi walikuwa. Akawa mwenye kubabaika yule sahaba, nitamwambia nini bibi yangu, umma huyu nilouleta tutatoa wapi chakula? Na hawa ni wageni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia usiwe na wasiwasi, wakati ya kupakua niachie mimi chakula, ni mimi nitakipakua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakiombea kile chakula baraka, akawa mwenye kualisha, wakala Usimdhalilishe. Aliyokufanya wewe tajiri aweza kumfanya yeye. Yeye ni mtihani, ayuha alahbabu fillah. Usione kwamba wewe umepatiwa umaskini umechukiwa na Mwenyezi Mungu ama amekudharau. Mara nyingine kukupa pesa yaweza kukutoa kwenye dini kabisa, ikawa ni mtihani. Huyu aliopawa pesa ni mtihani, na wewe uliopawa umaskini ni mtihani. Na moja kwenye neema kubwa ni kwamba wamaskini wataingia peponi mbele ya matajiri kwa miaka 500, hao wataregeshwa nyuma. Si madharau. Ingekuwa ni dharau kudharauliwa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa amekuwa amedharauliwa, yuambiwa miezi miwili na zaidi nyumbani kwake hata moto hauwashwi, hata moto wa kupikia chai hauwashwi, tende maji, tende maji, miezi miwili. Si kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amedharauliwa na Mwenyezi Mungu. Aliambiwa haya majabali wacha tukufanyie dhahabu yote, khazainul ardh, khairati zote tukupe wewe. Akasema la, mimi huwa napenda niwe maskini, siku moja nipate nishukuru, siku moja niwe sina niombe, niye karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa bwana kama huyu amejiona kibri, akaambia wewe toka toka toka, si sasa kusumbua watu. Baada ya muda akaanza kufilisika. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, uzungusha tajiri ni wewe leo, usionyeshe madharau. Huyo maskini aweza kumhitaji siku moja. Akawa mwenye kumfukuza. Baada ya muda akafilisika, akafilisika, nyumba akauza, gari akauza, bibi amemkimbia, yuko akaanza kuomba, yuko barabarani akaanza kuomba, nyumba imechukuliwa, bibi amemkimbia, ameanza kuomba. Yule yule bibi, yule yule maskini aliyomfukuza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia. Watilka alayamu nudawiluha baina nnas, amemfungulia akatajirika. Yule yule bibi wa huyu tajiri wa kwanza alimuoa yule maskini, akamuoa. Angalia Mwenyezi Mungu mambo yake. Alipomuoa, baada ya kupita muda mrefu akasahau huyu, akawa amekuja hizo hizo saa, akabisha mlango, nisaidieni na mimi chakula nina njaa. Yule jamaa akamwambia, karibu ndugu yangu, njoo kula na mimi, riziki ni za Mwenyezi Mungu, umekuja. Ikramu dhaif ni moja kwenye tabia nzuri ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza, na yeye alikuwa ni karimu zaidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, karibu ndugu yangu, njoo tule na sisi inshallah tutapata baraka. Baada ya kumkaribisha, kumpa maneno mazuri, kwenda kutoka, akamwona yule bibi yake walia, akaambia, una nini bibi yangu? Kwani sisi kufanya mema kulisha watu hujui Qur'ani? Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asir innama nut'imukum liwajhi llah. Mimi simjui huyu, ni mtu maskini ana ndaa. Mimi nimeielewa hiyo ndaa, nilikuwa maskini siku moja, naijua mimi, ndio nimemkaribisha. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, sitaki anishukuru wala nilipe. Akaambia, mume wangu, vile ulimkirimu huyu mtu ukamkaribisha, ukamleta, ukampa maneno mazuri, mimi nilikuwa ni bibi yake. Nakumbuka siku aliyokudhalilisha wewe, kwamba Mwenyezi Mungu mambo huyazungusha hivi. Leo Mwenyezi Mungu amekuinua wewe, yeye amedhalilika, yuaja kuomba. Subhanallah, sema watilka alayamu nudawiluha baina nnas. Usidharau waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe atakayekuwa, usimdharau ndugu yangu. Lingine, ayuha alahbabu fillah, ni kwamba kibri, umma waliotangulia wa mbele wamekuwa wenye kuangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kibri. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema wa Qaruna, aliyohesabu Qarun ambayo alikuwa na mali ya ajabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokufuru neema za Mwenyezi Mungu akaipasua ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akammaliza. Firaun aliposema yeye kwamba ni Mungu, wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad jaahum Musa bil bayyinati fastakbaru, hawa wakafanya kibri fil ardi wama kanu sabiqin, hawakuwa wenye kwamba hatukuwapata tukawashika tukawalipiza hawa kimbia, ama kuna njia atatukimbia. La, Firauni akamalizwa, Karuni pia akamalizwa, na wengine waliofanya kama hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fakullan akhadhna bidhanbihi, kila mmoja kwa yale madhambi aliyofanya tumehakikisha tumemlipa. Faminhum man arsalna alaihim asiba, qaumu Lut, Allah amewateremshia mvua ya mawe, kuwapiga na mawe kuwamaliza adhabu yao. Wengine wa minhum man akhadhathu as-sayha, kelele Sayyidina Jibril alipopiga wote walikufa, akamalizika. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, wengine tukawameza na ardhi. Kila atakayekufanya kibri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa minhum man aghraqna, tumewagharikisha na bahari tukamaliza tukawaangamiza. Wama kana Allahu liyadhlimahum, usione kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwadhulumu, ni wao walifanya haya. Walakin kanu anfusahum yadhlimun. Karun alipokataa kutoa sadaka, kutoa zaka, kujiona kwamba yeye amejipa yale mali. Firauni ni yeye kwamba yeye alipokuwa mambo yake endelea, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba sisi kwafanya hivyo hatukuwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun. Kibri, ayuha alahbabu fillah, ni moja kwenye sababu ya mtu kutiwa motoni muda mrefu ama milele, atiwe motoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema wa yauma yu'radu alladhina kafaru ala an-nar, wale makafiri watakapoletwa ndani ya moto, adhhabtum tayyibatikum fil hayati dunya wastamta'tum, zile raha zenu starehe zenu zote mulizifanya mkazimaliza hapa duniani. Falyawma tujzauna adhaba alhun, mmekuja leo tutawalipa na adhabu yenye madharau, adhabu yenye kali, yenye kuchoma, wenye kibri mulozifanya. Bima kuntum tastakbirun, kwa sababu za kibri zenu leo na sisi tumewaandalia adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala. Pia kibri, ayuha alahbabu fillah, sababun fil hurmani min aljanna, ni moja kwenye sababu ya kukataza kwenda peponi, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala alisema innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha, wenye kukadhibu aya zetu wakawa wamezikataa, wamekufuru, wakafanya kibri. Allah subhanahu wa ta'ala alisema la tufattahu lahum abwabu samaa, milango ya mbinguni kwenda peponi hawafunguliwi. Wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Hawa makafiri waliomuasi Mwenyezi Mungu wamekataa wakafanya kibri, Allah anasema wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka ngamia apite kwenye tundu ya sindano ndio hawa wataenda peponi. Ataweza kweli ngamia apite kwenye tundu ya sindano? Hawa impossible. Mwenyezi Mungu anasema waliokufuru, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa ardah, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, hatoingia peponi mwenye kuwa ndani ya moyo wake mithqala dharra, kama kiatom, jambo ambalo macho haliwezi kuona. Ukiwa una kibri kwenye moyo wako, madharau, kujiona, basi itakuwa moja kwenye sababu ya kukataliwa janna. Pepo wanazuoni anasema Mwenyezi Mungu hasamehe, ukawa na zile kibri utachomwa. Inna Allaha la yaghfiru an Bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hata ukawa unacho kile kibri, utakuwa ni mwenye kuchomwa, kusafishwa, kwa ajili mwenye kibri hatoingia peponi na kibri chake. Lazima amalizwe, asafishwe, anyoroshwe kule ndio apate kuja kuingia. Manake wanasema ama ni kwamba haingii kabisa, ama wanazuoni wanakueleza, wanasema ni kwamba atapelekwa asafishwe na yote ndio apate kuingia peponi. Qala rajulun, baada ya kusikia haya, mmoja kwenye masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbahu hasanan wa na'lahu hasanatan. Akamwambia kila mmoja hupenda kwamba nguo zake ziwe mzuri, amevaa vizuri, viatu zake vizuri. Je, hichi ni kibri? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri, yapenda akimpa mja wake neema amuone yazichungia zile neema, azione kwamba kuvaa vizuri, kutembea na gari, kuishi nyumba mzuri, bora usivuke mipaka. Wala tubadhir wala tubadhiru tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Gari na 10, nyumba na sijui nyumba mia mia, rumu 80, sijui kitu fulani. Hayo ukapita ukaona wenzako wafanjana kila kitu, hata hujali. Hayo ndiyo Inna Allaha, utaingia kwenye kundi ambacho Mwenyezi Mungu hawapendi. Inna Allaha la yuhibbul musrifin. Wala tusrifu, msifanye israfu. Israfu ni kutumia ile neema kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu haridhiki. Una chakula, kula chakula kizuri alichokupa ni Allah, ni neema, lakini usipike machakula hapa mpaka kule nusu kimwagwe. Kuna wenzako wanalala njaa. Kama kimebakia fanya njia, alika wengine, kiwe kimestirika, alhamdulillah. Lakini wala tusrifu, inna Allaha la yuhibbu almusrifin, usifanye israf. Innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbih kafura. Utakuwa ukifanya tabdhir utakuwa ni ndugu na shetani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi. Huyu sahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal al-kibru. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza kiburi cha kweli nini? Batarul haqqi wa ghamtu nnas. Akaambia kiburi cha kweli kukataa jambo la haki, hata ukaambiwa usawa ni hivi, la, itakuwaje mimi nikose? Inni urikum ma ara. Firaun akamwambia mimi nawaonyesha yale naona mimi nawaonyesha njia ya sawa, kwamba hakubali. Moja kwenye alama kiburi, hukubali wewe kwamba wewe una makosa, kwamba wewe pia waweza kukosa. Kullu ibn adama khata, hakuna hawezi kukosa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema na kudharau watu, kudharau dharau watu, kujiona hakuna kama wewe. Ndugu yangu, ukiwa wafanya ibada ukaona wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimdharau ndugu yako anaomaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni taufiki Mwenyezi Mungu amekupa, ukiweza umpe da'wa. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kama zama zilizotangulia za Banu Israil, mmoja alimwabudu Mwenyezi Mungu miaka mengi na mwingine alimuasi Mungu miaka mengi. Akawa huyu alipokuja wanapishana kwenye njia, huyu akapeleka uso wake hivi na yule akapeleka uso wake hivi. Yule mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemdharau huyu ambayo ni asi, akasema hichi nini kama asi Mwenyezi Mungu, hata kumuona sura zake sizitaki. Na yule maskini akaona mimi na maasi Mwenyezi Mungu kwa huyo muda mrefu, kwa mcha Mungu kama huyu, na hata naogopa kumwangalia, akapeleka uso wake kama hivi. Huyu alionyesha kibri kumdharau huyu, akapokonywa Machafu mabaya, ukajiona wewe mashaallah, mimi nasali, mimi nafanya, mimi hivi na hivi. Ndugu yangu, yalokufanya wewe kufanya hayo ni taufiki ya Mwenyezi Mungu peke yake, taufiki ya Mwenyezi Mungu ambayo amepewa Sayyidina Bilal. Abu Lahab amenyimwa. Abu Lahab ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa, ndugu ya babake. Aljannatu liman ataa rabbahu walau kana abdan habashia, pepo yaingiwa na amal, ukawa wewe ni abd umetoka Habasha kama Sayyidina Bilal, utaingia peponi kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moto wa nar liman asa rabbahu walau kana sayyidan quraishia, hata ukawa ammi yake Mtume. Inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba, wachafu wabaya waliokufuru maaba, mahali pa kurejea kwao na kupumzika kwao ni hapo. Inshallah, baada ya adhan tutamaliza darsa yetu inshallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam, ayuha alahbabu fillah, kibri ni maradhi makubwa ya moyo ambayo hata daktari akaangalia hayaoni. Dawa yake ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya tuliosomewa, Luqmanul Hakim alimwambia mwanawe, wala tusa'ir khaddaka linnas, takapokuwa watembea basi uso wako usiupeleke mbali na watu, ukiwa wazungumza na wao waangalie, usiwe mwenye kuwadharau. Wala tamshi fil ardi marahan, usitembee na kibri. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, kila mwenye kibri ana fakhri kwamba kujionyesha kuna kama yeye, basi ujue ni moja kwenye watu ambao hawapendwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tamshi fil ardi marahan, usitembee na kibri. Innaka lan takhriqa al-arda, hutaweza kupasua. Unavyotembea unajiona mpaka hii ardhi utaipasua. Walan tablugha aljibala tula, wewe mwanadamu hutoweza majabali vile marefu, jiweke hapo karibu, utajiona ni kama nzi wewe. Nani wewe kuonyesha kibri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu dhalika kana sayyuhu inda rabbika makruha, yote yanachukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Imam Shafi'i akasema wala Marahan imma qaribin yahtawika turabuha, usitembee kwamba hakuna kama mimi, siku kidogo hao hao unawadharau watakutembelea na miguu, uko chini ya ardhi wewe. Imma qaribin tahtawika turabuha. Nani ndugu yangu wewe? Ndiyo Malik ibn Dinar siku moja amepishana na mwenzake, huyo akamwambia, wewe wanijua mimi? Akamwonyesha kibri, akamwambia ata'lamu man ana, wanijua mwanzo mimi nani wewe? Akamwambia qala na'am. Akamjibu na maneno matatu, awwaluka nutfatun madhira, wewe mwanzo wako wa kuumbwa ulikuwa ni tone la manii ambayo hataudharauliwa. Wa akhiruka jifatun qadhira, mwisho wako ukifa wewe ni kibodi ambalo likiwachwa nyumbani siku tatu lanuka, likiwekwa kaburini baada ya siku kidogo wadudu wanakula. Wa baina dhalika, baina ya hapo mwanzo wako na mwisho wako, katikati, tahmilu al-adhara, wabeba choo wewe ndugu yangu, wabeba choo kila baada muda kidogo waingia chooni, wadaramavi kujisafisha. Wewe una takaburi ya wapi wewe? La tatakabbar, kun man takunu alyawma tamshi wa ghadan madfun. Sionyeshe kibri ndugu yangu, kun man takunu, uwe utakayekuwa. Firauni alidai kwamba yeye alikuwa ana mulku yote yote, leo yuko wapi? Qarun yuko wapi? Na wengine, na kila mmoja, ma president, ma prime minister, ma king na manani waloishi wakajiona wengine mpaka kile choo toilet seat wanakifanya cha dhahabu. Mwisho akiondoka, waenda wapi ndugu yangu? Alqabru sanduqul amal. Ukienda kule kaburini ni sanduku, ni mahali pa amali yako. Hakuna ati mali yangu yatanifaa ama hichi kitanifaa. La tatakabbar, kun man takunu alyawma tamshi, ndugu yangu, leo wamdharau, wadharau watu, wa ghadan madfunu. La kusikitisha, kuna siku wewe hizi nguo utavuliwa. Leo wazivaa mwenyewe, itafika siku zitavuliwa na mtu. Leo wajiosha mwenyewe, kuna siku utaoshwa. Leo wajitamba ujisafisha mwenyewe, kuna siku utasafishwa na watu. Leo ndugu yangu unalala kwenye kitanda, kesho utalala kwenye mchanga. Leo wapanda gari, kesho utapanda juu ya jeneza. Leo wamdharau huyu mwenzako, aweza kuwa ni yeye wa kuosha kesho, aweza kuwa ni yeye wa kutamba ya kusafisha wewe. Kwa nini tuishi na madharau? Kwa nini tuishi na makibri? Nani ndugu yangu, leo watembea na afya, kesho utaondoka hapa duniani, hata jina lako lisahauliwe kabisa. Sasa kibri ni maradhi makubwa na hayapendwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni moja kwenye tabia mbaya, ni maradhi mabaya ya moyo ambao ni sababu ya kwenda motoni. Sasa tutajilinda vipi? Maradhi tumeyajua, tutajilinda vipi? Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kutuonyesha njia namna gani tutajilinda. Ayuha alahbabu fillah, namna ya kwanza kujilinda na kibri, mwanzo ujue anna alkibra khuluqun dhamim, kwamba ni tabia mbaya ambayo yachukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya nini ufanye jambo ambalo lachukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ukiliendelea kufanya utakosa radhi za Mungu na utakwenda motoni. Wachana nalo. Lingine, ayuha alahbabu fillah, mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema tilka darul akhirah, pepo, nyumba nzuri ya peponi, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, wale ambao wataki ukubwa, kuonyesha wenzao, kudharau, hao ndio watakuwa wenye kuingia peponi. Pepo ya Mwenyezi Mungu alisema aliwaandalia lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Wacha Mungu wameandaliwa wao pepo. Lingine, ayuha alahbabu fillah, fakaifa tatakabbaru ala Allah. Tumesema kibri sampuli tatu. Kibri cha Mwenyezi Mungu akataa kufanya maamrisho yake. Fakaifa tatakabbaru wa huwa alladhi khalaqak, yeye amekuumba. Allah subhanahu wa ta'ala yukuruzuku kila siku. Allah subhanahu wa ta'ala Kwake Allah subhanahu wa ta'ala sema, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Lingine, ayuha alahbabu fillah, kaifa tatakabbaru an rasulillah, vipi utakuwa wakataa kufuata maamrisho ama mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wa huwa alladhi jaaka bihadha ad-din al-azim, alokuletea dini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal Quran al-Karim, alokuletea Qurani ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi anqadhaka Allahu bihi min al-kufri ila al-iman. Wenzako watu walikuwa kwenye Al-Kaaba tuputupu wakifanya tawafu, wanawake wakizikwa juu ya Al-Kaaba, kuna masanamu 360, kila mmoja yadai ana Mungu wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuyasafisha hayo yote, na alisema inna min ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni manzilan yaw majlisan yawm alqiyama, wale watakao kupendwa zaidi na mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watakuwa jirani na mimi sana siku ya Kiyama, ahasinukum akhlaqa, watakaokuwa na tabia nzuri za kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kwenye tabia nzuri ni kuwa mnyenyekevu, uwe na tawadhu, opposite ya kibri, kuonyesha kwamba wewe la, uwe ni mpole, mwenye unyenyekevu, tawadhu. Alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni majlisan yawm alqiyama, atakakuwa mbali na mimi siku ya Kiyama ambao hampendi. Alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu mwenye kibri. Mtu mwenye kibri atakuwa mbali na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhi fillah, kaifa tatakabbaru ala alibad, vipi utaonyesha kibri watu wenzako? Wa anta basharun mithluhum, wewe ni moja kama wao. Ndio yule akawa mwenye kutembea na president yatembea, maaskari wakawa wenye kusafisha njia, kutaka barabara iwe ya president peke yake. Shekhe mwanachuoni yatembea na kitabu chake, maskini yaenda, kumbe wewe ondoka ondoka. Kaambia ya nini? Na watu wote wanamjua shekhe. Akaambia barabara ya Mwenyezi Mungu kubwa, mimi niko hapa tu kando natembea, sikubeba kisu, sikubeba jiwe, nimebeba kitabu changu, kwani barabara nitoshi? Wewe humjui huyu nani? Kama mwelezeni pia yeye anijua. Alipofika karibu yake akamwambia, wewe mzee umeshindwa nini? Kwa nini hunijui mimi ni nani? Subhanallah, kaonyesha kile kibri. Wanijua mwanzo mimi ni nani wewe? Kaambia wallahi nakujua wewe kuliko wewe unajijua nafsi yako. Kaambia ni vipi? Akamwambia wewe asili yako umetoka kwenye njia ya mkojo, ukaenda ukaingia kwenye njia ya mkojo, kwenye kuzaliwa umetoka njia ya mkojo, kwenye tumbo lako kuna uchafu, hakuketiki kukitoka. Mdomo wako asubuhi huwezi kuzungumza mpaka usafishe. Kesho ukifa utanuka, kesho watupwa kaburini. Nani wewe ndugu yangu? Mpaka akaona haya. Kumalizia, ayuha alahbabu fillah, yatakikana tawadhu, tuwe wenye kunyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe wazuri kwa wenzetu. Man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah, mwenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akatembea na tawadhu, hana kibri, hana kujionyesha, haoni wenzake kwamba kwa dharau na nini, Mwenyezi Mungu hukupa izza. Na ukiendelea na kibri, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hukudhalilisha. Tumalizie na kisa cha moja Masri hivi karibu juzi kimetokea. Amesema alikwenda kwa shekhe kumwambia, nilikuwa na kibri ya ajabu, watu nilikuwa nikawaona kama tumbu tu, kwangu mimi watu ninaona kama viatu. Mtu akija basi, siku moja akaja mwanachuoni ambaye yuko sawa, akawaombea maskini pesa, akamdhalilisha, akamfukuza. Baada ya muda akaja tena akamtukana, akamfukuza. Mara ya tatu akaja tena akamwambia, ndugu yangu maskini wenzako wanakuhitaji, mali unayo, unayotumia kwa israfu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, ukitanguliza mbele utakutana nayo mbele za Allah, si kwamba Utoe. Mara ya tatu akasema amemtemea mate kabisa. Sema anaeleza kisa chake, akasema nilikuwa na kibri cha ajabu, nimemtemea mate mimi. Asema huyu shekhe akasema, saakhudhu hadha lillah, nitachukua kwamba mmenidhalilisha hivi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema aliposema maneno kama hayo yakawa ni maneno mazito kwamba mimi haya mpaka nimemtukana, nikamfukuza, nikamfanya, nikamtemea mate. Akasema haya mate itakwenda kunitolea mimi ushahidi kwamba mimi nawatetea ndugu zangu Waislamu wapate, umenidhalilisha hivyo. Saakhudhu hadha lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Anasema nikaanza kuvunjika kile kibri changu niliposikia lillah, kwamba mimi mja naweza kufanya jambo lillah, malikul mulk. Akasema nikaona haya, nikasikitika, nikamuomba msamaha, nimeelewa daraja yangu. Asema nikajituliza, nikamwambia wallahi utanisamehe na kuomba na uingie hapa ofisini kwangu, mali yalojaa chukua yote lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema nikatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, kibri ujiangalie, falyanzur linsanu mimma khuliq. Kabla ya kumwonyesha mwenzako kibri, ujiangalie wewe umeumbwa na nini, mwisho wako ni nini, umebeba nini ndani ya mwili wako. Kabla ya kumfanyia kibri Allah, ujiangalie neema ambazo anakupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kumfanyia kibri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia khairati alikuja nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ihdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak.